Ukisoma Timotheo 5:24,
When you read Timothy 5:24,
Timotheo wa kwanza,
1 Timothy,
naona ni hapo tu.
Dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni; wengine dhambi zao zawafuata.
some men's sins are open beforehand, going before to judgment, and some men they follow after.
Dhambi za watu wengine si dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni.
Some people's sins are open, go first to condemnation.
Wengine dhambi zao zawafuata, wao wako mbele, hizo ziko nyuma.
Some their sins follow them. Then from the sins are behind.
Amen.
Amen.
Wengine zao zinatangulia kuchomwa huo
Some their sins go first to judgment
na kuchukuliwa na Yesu na kupelekwa msalabani,
and taken by Jesus to the cross.
lakini za wengine zawafuata nyuma.
But some people's sin follow them after.
Hata wameambiwa karibu kazi ndio hii, hata wameketi kiti kizuri, umeitwa manager.
You are told this is a work for you here. You are seated in a very good chair as a manager.
Siku mbili tu kuna suka maneno pale.
For only 2 things, 2 days things come. Okay?
Kuna upendeleo hapa.
I don't know, there's favoritism here.
Watu wananionea kijicho, kumbe zinasema huyu mmempa kiti kama nani, awe manager kama nani kwa kampuni, na alitukana baba yake akamtakia mabaya kufa,
People oppress me. Yet, they say, why have you given this one to be a manager like who in this company? And insulted his father, wished him to death.
na hajatubu dhambi, hajakuwa na toba kuona alifanya uovu moyoni mwake.
And he has not repented that sin. He doesn't have the repentance to feel he was wrong somewhere.
Mwampa kiti cha heshima ambayo heshima hiyo hakumpa baba na mama.
You give him an honorable chair. He never gave that honor to his parents.
Unaona kuna soka maneno.
You see something rising up here.
Nasemekana pole ndugu.
Then you're told, sorry, brother.
Ni nini?
What is it? Okay, no.
Oh, wameniroga.
Okay, they've bewitched me.
Zimekufuata nyuma.
They followed you behind.
Ndio baba akafunuliwa.
That's why our father was revealed for.
Ukiona wataka jambo na huwezi,
When you see you discern something but you're not able.
mema wataka ufanye lakini huwezi, si mimi nafsi yangu ni dhambi na ndio akafunuliwa neno, kuna dhambi ya laana
You want to do good but you're not able. It's not your soul. That's why he was told there's a sin of a curse,
humfanya mtu asiingie kwa mema.
making one not to get to good things.
Hata ajapoingia kwa mema,
Though he gets to good things,
dhambi hizo za laana zinamuondoa pale.
the sins of a curse will take him out of that position.
Hata Mungu akiangalia ni kweli huyu mtu hana haki ya kuitwa.
God to see very well, you don't deserve to be there.
Ndio tunahubiri ili ujaliwe toba moyoni
That's why we preach so that we enable the repentance in your heart
ya kusema ile kweli utoke katika dhambi.
to say the truth that you get out of sin.